Ungechukua mfano bwana ngoma timu. Ungechukua mfano kama ya ndugu yako the late Otieno Kajwang'. Alikuwa kiongozi mzuri mwenye alikuwa anajua kuweka watu pamoja. Lakini wewe uko na spirit ingine ya uguni. Sisi kijana wetu hapo wa Jacaranda Deno, mtetezi wa Wakenya, anaenda pale aseme issue yenye inakumba Wakenya, wewe unaenda kumnunulia goons. Na wewe TJ Kajwang', wale wenye unaenda kununua hata hawajasoma, unapata mtu mwenye hata hana kazi anaenda kukaa pale Mathare Korogocho pale pale wanaishi kwa nyumba za 200 Korogocho, watu wanakaa kwa maisha duni. Wewe mtu wa Korogocho unaenda kupiga mtu mwenye anaishi Jacaranda Estate. Deno anaishi Jacaranda Estate, lakini wewe unapatiwa 1000 ama unapatiwa 200, unaenda kupiga mtu mwenye anaishi kwa estate. Na wewe hata una nduthi, wewe una hata mguu ya baiskeli. TJ anakutumia vibaya, unaenda kupiga mwananchi mwenzako. Bwana, na hii ni jamii ya Wajaluo ndo walitumwa, sio Wakikuyu walitumwa. Wale walikuwa Wajaluo. Mimi sitaki kudanganya. Na mimi nataka niambie Wajaluo, mwache kutumiwa kama kondom kila siku, kutumiwa kama kondom ama kutumiwa kama suruali ya malaya. Suruali ya malaya ndo unachukua tu unararua, alafu unaingiza. Mwache kutumia vibaya kama kondom. Kiongozi akikupatia pesa, kula pesa alafu ufunge simu uende nini, uende pale unaenda. Mimi siwezi tumwa niende nipige kijana mwenzangu. Wewe unaenda kupiga Deno na Deno huyu ndo anakuanga hapa kwa media kila siku akitetea wananchi. Wewe ushaona TJ Kajwang' akitetea mwananchi? Wakati watu walikuwa wanabomolea manyumba hapa, uliona Kajwang' akitetea wananchi? Huko kule yeye kuna yeye kazi yake ni kuenda kubroke Raila Amolo Odinga kama ameshindwa, anasema ampatie kesa na broke Raila Odinga, anabeba pesa ya Raila anaenda nayo na hakuna kitu anaenda kufanya. Mimi nataka niwaambie vijana wa Jaluo, sasa vijana wa sasa watu wa 207, watu vijana wa 207 ndio walikuwa wako na tabia kung'oa reli na kuchoma barabara, wanang'oa reli na kikua na beba anaenda kuuza. Unaona venye mna akili. Sasa hivi vijana wa sasa ni vijana wamenyechanuka. Usikubali mwanasiasa kukutumia kama kondom. Sisi tumetumiwa hapa Jacaranda kama kondom, tunashikwa na hakuna kitu tunasaidiwa nayo. Tunasifu mtu, tunamsifu, tunampaka salad na hakuna. Yeye anasema wacha kufe nimnunulie sanduku. Sisi tunataka kusema hivi. But TJ Kajwang', mimi TJ Kajwang' natoka kwao. Na mimi nimeongea hapa kuna kitu TJ Kajwang' ashanisaidia nayo. Wewe mwenye anakununulia na 1000 atakusaidia nayo nini? Huyo kijana anaitwa Kasamuel. Kasamuel sijui alisoma shule gani. Bwana, ule kijana suti anavaa zile ni suti hata zenye hakuna. Suti zenye ziko na madoadoa. Ndio kwa sababu siku ile alikimbizwa na maaskari kama vieta. Raundi askari mkipata huyo Kasamuel muue. Bwana, tafadhali muue huyo Kasamuel atoke hii Kenya. Kasamuel ashanunuliwa, sasa anaanza kusaliti wenzake. Sisi tulikuwa tunafikiria Kasamuel ndio kijana anaweza weka vijana wengine pamoja. Lakini ni kijana bure, kijana takataka, kijana bwana, ule kijana sijui ni kikabila gani. Bwana, mimi nataka niambie Kasamuel, saa hii Wakenya wakupendi, na hiyo social media yako yenye ulikuwa uko na followers, saa hii utarudi zero. Bwana, hapa Kenya sisi ni kama vijana tunafaa tutetee Wakenya. Kwa sababu unaona wale viongozi tulikuwa tunafikiri wanatetea Wakenya, wale wako kwa mfuko, airport imeenda wamenyamaza tu. Ndio hiyo saa hii ndege hakuna yenye inaingia, wamepigwa marufuku, wamenyamaza tu, waongei. Saa hii walipatiwa pesa, saa hii wakina TJ Kajwang' ndio wanaenda kutetea William Samoei Ruto. Na William Samoei Ruto ndio mwizi mkubwa hii Kenya. William Samoei Ruto amepora kila mahali. Hata pale tumesimama hapa ni kwa William Samoei Ruto. Ameogopa tu kuja hapa Jacaranda kwa sababu anajua hata sisi pia si watu wazuri. Mimi sikuogopi Gachagua nani Ruto. Ruto mimi nataka nikuambie for free. Gachagua akienda nyumbani, hata ubebe mzigo wako uende na bibi yako huyo pastor. Uende nyumbani na bibi yako. Na hao watoto umezalisha hao wabunge wote wakina Aisha Juma, mimi nakuambia tu niue. Mimi siogopa. Mimi wacha naambianga hao viongozi kila siku. Mimi siogopi, na mkitaka kuja kujeni hapa Jacaranda mniue. Mimi baba yangu alikufa kama niko na miaka 6. Mimi siogopi hiyo Subaru. Unafikiria Subaru sijaitupa kwa Subaru? Nishaitupa kwa hiyo Subaru. Sasa siogopangi. Mimi nataka niambie Beatrice Elachi, mwanamke mwenye hana hata bwana anaenda kununua goons. Suit, nunua goon moja kuoe. Ndio kwa sababu huwezi olewa, huna hata bwana, wewe hujui hata utamu wa bwana anakuanga aje. Ndio kwa sababu ulikuwa unataka kuoa Dennis. But Beatrice Elachi, wewe huna akili, sijaiona mlio mwenye hana akili kama wewe. Mimi nafikirianga walio wako na akili, kumbe ni mlio mjinga.
Alafu mtu mwingine ako hapa Makadara tumbi imefuri na kama balloon. Ye kazi yake akikupatia pesa kubwa ni 50 bob imezeeka. MP mzima anakula kuku sita kwa gari. Kila anaweza kupatia na kupatia 50 bob ndio kwa sababu usikuwe tajiri. Alafu bami nakuambia kuna kitu ule mtu, ule ni ng'ombe ya mtu, mtu mwenye hata mimi acha nikuambie ukweli. Huyu yule Aladwa, mimi nataka nikuambie leo ukweli. Unaona hapa along Jogoo Road amepatiwa mama wote ukimwi. Siogopi kumwambia, unafikia sijui story yake. Anadanganya mabibi za watu. Anaenda analala nao na anawapatia ukimwi. Alafu anakuja kutaka kwenda kuwa kijana wetu. Mimi sikuogopi. Kwanza enda ujipime. Wewe uko na ukimwi ndio kwa sababu unapatia kwa mama wa Jogoo Road ukimwi. Ole yote umepatiwa mama ukimwi kwa sababu yako unawapatia pesa. Unadanganya mtu, unatembea na kumbe unaenda kulala na yeye. Mimi sikuogopi. Na hiyo kitambi yako hakuna kitu unaweza nifanya. Kama wewe ni mwanaume kuja hapa Jacaranda tukutane na wewe. Wewe usituletee. Sisi hapa Jacaranda tunawateteanga. Alafu mnakuja mnataka kuwa Dennis. Bwana, mungeua Dennis wewe na Nibiti Salachi na TJ kwa Kajwang', tungewatoa kwa manyumba. Hata sisi ndio goons. Msifikirie nyinyi ndio goons peke yenu. Hata sisi tu hiyo kazi ya ugoons tumefanya lakini tukaacha. Msifikirie nyinyi ndio magoons peke yenu. Bwana, TJ kwa Kajwang' kwanza toa wale machokora wenye umenunua unapatia watu wanunue watu. Kwanza waweke maisha mzuri. Waishi kwa hata kwa nyumba ya 2000. Mtu anaishi kwa nyumba ya 200. Mtu hata hawezi nunua kiatu 1000. Bwana, mkuwe na akili. Na mimi nataka niseme nikimalizia. Nani Gachagua akienda nyumbani, Ruto na grupu yako na wao wenye wamekuzunguka hapo kando, muende nao nyumbani. Tunakuambia for free, sikuogopi. Wewe kwanza ukupigiwa kura, uliiba. Umeleta majini yote ulitoa Nigeria, umeleta hapa Kenya. Alafu unakuja unaambia watu hapo nani aende nyumbani? Na Gachagua aende nyumbani. Wewe nani mwizi mkubwa anafaa aende nyumbani kama si wewe? Bwana, unajifanya ni mtoto wa maskini. Kumbe nyinyi mliporanga hii Kenya kitambo, unajifanya unauza kuku. Bwana Ruto, ungekuwa wewe ni mtu mtoto wa maskini, ungekuwa unaona venye watu wanalala njaa, watu hawana kazi, watoto watu waendi shule. Wewe si mtoto wa maskini, ulikuwa umejificha kwa watu ndio watu wa kanisa kuhurumiwa kupatie kura. Bwana, sisi utatuletea na sisi kama Wajaluo tumechoka kufuata kiongozi. Miaka nenda miaka rudi na kuna kiongozi anatupatia. Alikuwa hapa Minister of Roads. Hakuna kitu alitengeleza. Kibiri inakaa kama shamba ya mtu. Alafu unafuata mtu miaka nenda miaka rudi. Sisi hatuogopi kuambia, mimi sikuli kwa MP, mimi sikuli kwa nani, mimi naendanga kazi yangu. Mimi microphone inilipi.
Okay, kwa majina kama vile mnanijua naitwa Heart of Lion. In short wananiita Heart.
Na venye jana tumetokea kama watu wa Central. Jana tumetokea zaidi asubuhi na mapema. Jana ndio tumeoneshana love kwa Gachagua na tumesema mlima iguzwi kabisa pahali. Mlima itaguzwa kama watu wa Central.
Itatobolewa.
Tumesema itaguzwa. Na ni high point mjue mlima iguzwi. Na mtu mwenye anaguza Gachagua Tuesday, utajua mlima iko hapo. Kesho Tuesday, mimi nimesema kama Tuesday, mtu wa Tuesday mlima itaguzwa. Na leo nimeona hiyo watu wamekataa kutokea juu ya hizo vitu zenyu ni fake kabisa. Hizo masignature zenyu ni fake. Ndio zimefanya watu hawajatokea hata Kiambu. Juu mmekuwa na signature zenyu fake, mmejisainia tayari, ndio watu wa Central wamekataa kutokea kwa signature za leo. Tumekataa kutokea na the same way kenye ilifanyika jana, hizo zilikuwa zinakuja zikiwa zimeshasainiwa. Ndio tudanganywa watu wa Central wamesign. Hakuna mtu yoyote alikuwa amesign hizo signature. Hata Wakenya wote signature zote zenye zilikuwa zimewekwa, watu walikuwa wanalipwa 500 ndio wasaini hizo signature usiku za jana. Na ndio tunasema hiyo ni uongo. Tuache kudanganywa kama watu wa Kenya. Hiyo uongo yenye imekuwa nini, tumechoka kudanganywa kabisa. Na Gachagua haendi pahali. Na nilisema Gachagua akienda, dereva hata yeye aende. Hivyo ndio kitu yenye iko. Juu mkituambia mambo ya masayansi mnatuletea sayansi za uongo. Na hiyo ndio tumeitikia. Tumekuja kujua Mkenya asikikangi pahali. Mkenya hajawahi sikika pahali until hata kujawahi onekana kitu kama hiyo. Mkenya akisikika. Watu ma MP hamtakangi kusikia tukiongea. Hiyo ndio kitu yenye iko. Na hizo signature zenyu za uongo hatutaitikia on Tuesday. On Tuesday ndio tunakuja na nini zetu za ukweli. Hiyo Tuesday tunatokea hapo ndio mjue Gachagua haendi pahali. Gachagua asegi pahali. Gachagua ni lazima akae hapo on Tuesday. Na ndio tutatokea kama Wakenya.
Tujulikane signature zenye zilichukuliwa zilikuwa za uongo. Tunakuja na signature zetu za ukweli kama watu wa Kenya na watu wa Central. Lazima tusikike. Gachagua aendi pahali. We are standing up with Gachagua. Na Gachagua usilale. Gachagua amka mapema asubuhi. Kama hiyo siku hautaenda, wachana mtu wako mwenye anakushikilia aende na tutakuwa na yeye nyuma. Kama watu wa Central tuko na wewe until death. Lazima wajue watu wa Central wamesimama na wewe. Na hiyo mambo ya kutuambia ati penye tutajirusha kwa shimo gani, tunakufa na Gachagua. Wachaneni kutudanganya. Makina Kimani Ichung'wah mnatudanganya sana, na tumechoka kudanganywa na huyo president wenyu. The same way wameamua kuwarusha kwa mfuko, tumechoka.
We, maliza bwana.
Na watu wa Central tumesema tunaenda na Gachagua until death.
Uningoje.
Na nimesema Gachagua akienda, dereva aende hata yeye.
Unamaliza je kienyeji wewe?